Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Suala hapa la kwanza lililoulizwa ni kuwa mtu amesilimu, yani ni mpya katika Uislamu, lakini amesikia kwamba kuna umuhimu wa kuomba dua ya Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu ya kaburi, lakini hajajua hii dua yatakiwa iombwe ndani ya swala au nje ya swala. Kadhalika amesikia kwamba yoyote mwenye kusoma Ayatul Kursi basi huepushwa, huwa yani ni ataingia peponi, asubiriwa afe tu aingie peponi. Je, hii Ayatul Kursi pia ni ndani ya swala au ni nje ya swala? Dua ya kujilinda na adhabu ya moto na adhabu ya kaburi ni ndani ya swala, na hii imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaka tujilinde na mambo manne, tujilinde na mambo manne. Mambo haya manne alituambia tuseme baada ya kumaliza kusoma tashahudi. Baada ya kumaliza kusoma tashahudi, na taawadhu min arba'in, tuseme baada ya kumaliza ile atahiyatu, kabla hatujapiga salamu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi dajjal. Vitu vinne hivi. Na hivi hii dua unaisoma katika kila aina ya swala, ila swala ya janaiza tu, lakini swala ya sunna, yani swala yoyote ambayo utakaa tahiyatu, ukisoma ile attahiyatu atashahudi ile, ukisoma ukimaliza kusoma ile dua kama ile tashahudi kama ile, mwanzo waleta dua Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Ukimaliza kusoma dua kama hini, waja kwenye dua ya kujilinda na moto na adhabu ya kaburi na fitna ya uhai na kufa na fitna ya Masihi Dajjal, kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi Dajjal, fitna ya Masihi Dajjal. Kwanza fitnatul mahya wal, yani wamuombe Mwenyezi Mungu akulinde min adhabi alqabri, adhabu ya kaburini. Na adhabu ya kaburini imethubutu hata kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu alielezea kuhusu Firauni na kaumu zake kwamba annaru yuradhuna, moto huoneshwa wao wakiwa kwenye makaburi yao kila asubuhi na jioni. Na siku zote kawaida kuoneshwa adhabu ni adhabu, kama kuoneshwa starehe ni starehe. Wakati unapo umehukumiwa kufungwa, ukwambia umeona jela yenyewe ina kunguni, ina mbu, kabla hujapelekwa ni adhabu tosha. Na kuoneshwa starehe pale ukaambiwa hoteli yenyewe ina jacuzzi, ina sijui nini, ina sauna, ina sijui nini, yani ukaoneshwa vile vitu ambavyo kwamba wewe vya kuvutia ni raha kabla hujafika kwenye hiyo hoteli. Na walioko na watu wema, Mungu atujalie ni tuwe katika hao wenye kuingia peponi, kwenye makaburi yao watakuwa wakioneshwa zile starehe za peponi. Mungu atujalie watu wa peponi, wala asitujalie watu wa motoni. Kwa hiyo mwanzo wasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, Mungu akulinde na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi nar, pia Mungu atulinde na adhabu ya motoni. Kisha wa min fitnatil mahya wal mamat, fitna usiwe ni fitna wewe ukiwa hai. Watu wengi wako hai ni fitna kwa wenyewe na ni fitna kwa wenzao. Fitna ni jambo lolote ambalo kwamba kesho kiyama utasikitika nalo jambo kama hilo, hiyo ndio inaitwa fitna. Wa min fitnatil mamat, na wengine fitna huja wakati wa kifa. Ima yeye hufitinika wakati wa kufa asitamke la ilaha illallah kwa sababu ya yeye hakuithamini la ilaha illallah alipokuwa hai. Wa min fitnatil mahya wal mamat, au fitna ukiondoka wewe sasa hukuwalea watoto vizuri, au watoto wawe wenye kugombana, wenye kukatana, wenye kutengana, wenye kushtakiana kwa ajili ya mali, na wewe mwenyewe pengine hukujiwekea mali hata kidogo. Wa min fitnatil mamat, kisha wa min fitnatil masihi dajjal, na Mungu akulinda na fitna ya huyo Dajjal. Dajjali ni kiumbe Mungu amemweka, atakuja kukuharibia dini yako last minute.
Na chochote kinachokuharibia dini chafaa kuitwa Dajjal. Chochote kinachokuharibia dini yako chafaa kuitwa Dajjal. Kwa hiyo hii utaisoma kabla hujapiga salamu, kama ile dua ya kwanza tuloisema, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama asraftu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Hii utaisoma kabla ya dua hii ya kujilinda na moto ukiwa ndani ya swala. Pia ni uzuri ndani ya swala useme Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha pia ni uzuri useme Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Na kwa faida, wakati ukikaa tahiyatu, maadamu wewe si imamu au ni imamu waswalisha watu walioridhia swala yako, ukirefusha hawana neno, waweza kuomba dua yoyote ukiwa bado hujapiga salamu. Ama Ayatul Kursi yasomwa baada ya kupiga salamu, baada ya swala. Na hii tuelewe jamanini, kila baada ya swala ya faradhi twatakiwa tuombe, na usisikie mtu yoyote kukwambia kwamba haitakiwi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ayu duai asma, ni dua gani inasikilizwa zaidi? Sikiliza kwa makini, na ikiwa waweza kukikata hichi kipande ukisambaze, fanya bidii, maana leo kuna klipu ya sambaa, mtu ayazungumza kizungu kwamba baada ya swala X usiombe dua. Sijui ametoa wapi hadithi hii. Kwanza elewa, hakuna sehemu hufai kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ukiwa choni, lakini wakati wowote. Ama baada ya swala faradhi ndiyo mahala pake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ayu duai asma, ni dua gani yatakabaliwa zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fi jawfi llaili, ni wakati wa usiku, wa dubura kulli swala, na baada ya kila swala. Baada ya kila swala dua yatakabaliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tusome dua baada ya kila swala. Hadithi yenyewe imepokewa na Tirmidhi. Mtume swalla sallam aliyoipokea ni Abi Umamata radhiyallahu anhu qala qila li Rasulullah swalla sallam ayu dua asma qala jawfu llaili, wakati wa usiku, wa duburu salawati almaktuba, na kila baada ya swala ya faradhi. Baada ya swala ya faradhi yatakiwa uombe dua. Na wewe ikutoshe ikiwa kila baada ya swala mtu akwambia usiombe, hoyo hana akili. Kwa sababu baada ya swala, hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume swalla sallam alimwambia sahaba aseme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hii ni dua. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa hiyo ni muhimu sana baada ya swala tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine pia iliyokuja kwamba Mtume swalla sallam, tena iko kwenye Sahihi al-Bukhari, kana yata'awadhu dubura sala, alikijilinda katika baada ya swala akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umur wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Hii ni hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari. Kana yata'awadhu dubura kulli sala, alikijilinda dubura kulli, siona kulli hii ni maana au yata'awadhu dubura salati, akijilinda baada ya swala. Kwa hiyo hadithi za kuonesha tunataka tuombe dua baada ya swala ziko nyingi sana, Na ni kinyume cha sunna wale wakimaliza kuswali tu wanainuka mwanzo kuswali sunna. Si sunna ukimaliza kuswali kuswali sunna moja kwa moja. Sijasema si sunna kuswali baada ya swala. Kuswali sunna baada ya swala faradhi moja kwa moja, yani direct. Yatakiwa ni sunna ukimaliza kuswali swala faradhi kwanza uombe dua. Yatakiwa mwanzo useme astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam wa alayk tabarakta rabbana fahayyina bisalam Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kisha kama hii dua tumeisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisema Allahumma inni a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umur wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabil qabr. Kisha ulete istighfari tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha usome ayatul kursi. Kisha ulete subhanallah 33, alhamdulillah 3 mara 33, Allahu akbar mara 33. Mara ya kukamilisha 100 useme la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir. Kisha ulete astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Hizi zote zimethubutu Mtume akileta baada ya swala. Sasa sunna baada ya swala ya faradhi mwanzo kuleta dua, kisha ndio swali sunna. Naam. Huyo kili suala la pili hapa lililoulizwa ni mume amemwacha mkewe, amempa talaka mkewe, lakini alipompa talaka baadaye akagundua yule mke kumbe alikuwa na mimba. Pengine umemwacha leo, baada ya wiki ukajua kwamba kumbe mkeo ana mimba wiki moja au wiki mbili. Sasa yule mke yeye mke amwambia basi nisamehe. Nini hukumu yake? Kwanza tuelewe, talaka huwezi kusamehe, wala ukimpa mkeo talaka hujamkosea. Talaka si jambo la madhambi ulolifanya. Kuwa wewe umemwacha mke kama umepata madhambi, la, na haisameheleki kwambia basi nishakusamehe tuendelee kama kawaida, la, mwambie nishakuregelea. Lakini suala liliyoko hapa, je, mtu amempa mkewe talaka hajui kama ana mimba, kisha akajua ana mimba, je, ameachika? Naam, ameachika. Talaka mwanamke ukimpa talaka kwa hali yoyote aliyokuwa nayo, talaka itamfikia kwa hali yoyote alonayo mwanamke. Nifahamu vizuri, sikiliza kwa makini. Mwanamume anapompa mkewe talaka, yule mwanamke hatumwangalii kwa kwenye hali gani, ana mimba hana mimba, ana hedhi hana hedhi, talaka itamkuta. Sisi cha muhimu tutakachokiangalia, tutakuangalia wewe mwanamume ulipotoa ile talaka, una akili yako, sio una hasira au huna hasira. Una akili huna akili, ulitoa kwa khiari au ulilazimishwa? Na kulazimishwa mpaka ipatikane sharti ya kulazimishwa, sio useme mamangu amenilazimisha, babangu amenilazimisha, imekula kwako. Ukilazimishwa na wazazi, talaka imepita. Wamenambia hawaradhi kama sitomwacha, ukimwacha talaka imepita. Amenilazimisha mke wangu, ameniambia nitakunwa sumu, muate anwe, si atakufa yeye? Kama atakunwisha wewe sumu, hapo masala mbali, lakini atakunwa yeye, mwambie usikoroge ya panya, engeza ya mende, engeza ya kunguni, engeza ya nyoka, zimiksi, fanya cocktail ya sumu unwe mara moja. Dhambi ni yake mwenyewe. Ukimwacha talaka imepita. Talaka haipiti ikiwa wewe umelala ukatamka talaka au huna akili. Lakini talaka ati una hasira, ati talaka mke wako amekutishia, ati talaka wazee wamekwambia hawaradhi. Ukitoa talaka kama hiyo imepita. Ukimwacha mwanamke ana mimba imemfikia talaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja eda la wenye mimba na hakutaja ni eda gani. Ametuambia tu wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wenye mimba eda lao ni kuzaa ile mimba. Mungu hakusema ni mimba gani, hakusema ni mimba ya Ni talaka mimba ya kufiliwa au mimba ya kuachwa? Wanazuoni, jamhuri ya wanazuoni, mwanamke akiwa na mimba talaka yamfikia. Sema tu utamrefushia lile eda, lakini pia ni opportunity, una nafasi ya kumregelea mpaka azae. Sema ikiwa talaka ya tatu ndio khalas, huna ndia ya kumregelea mpaka azae, aolewe na mume mwingine. Lakini talaka ya mwanamke akiwa kwenye mimba ukimwacha imepita. Naam. Suala la tatu hapa ameuliza, kuna watu wamehifadhi Qur'ani, wanaswalisha watu, wanasoma vizuri, lakini matendo yao na Qur'ani ni tofauti. Nini hukumu yake? Je, Qur'ani haina nafasi yoyote kwa mwanadamu kumbadilisha kitabia? Jamanini, wacheni niwaambie kitu kimoja tuelewe. Si kila anayeoga anasafishika. Kawaida watu huenda kuoga ili waondoshe uchafu, lakini kuna wengine wataingia choni atoke mchafu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huyu lengo lake alikuwa sikujisafisha, kujitia maji tu. Wacha Qur'ani. Kwa nini tutake watu wawe wazuri, watu wawe wasafi kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani? Yatosha Uislamu peke yake. Uislamu peke yake yatosha kukufanya wewe uwe msafi. Na ndio tukaambiwa ad-dinu kulluhu khuluqun, dini yote iko kwenye tabia. Faman zadaka fi khuluqihi fakad zadaka fi din, aliyekushinda kitabia kakushinda katika dini. Dini sikujua mambo mingi, sikujua tafsiri ya Qur'ani, sikujua tafsiri ya hadithi ukatosheka, la, ni kutabikisha maelezo yaliyoko Qur'ani. Na ndio mimi juzi nimekazungumza vizuri, nikasema mashallah, Mungu awabarikie, Mungu awatakabalie waliotuwekea mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Lakini natamani, na hili ni tangazo nalitoa, natamani mtu ajitolee kufanya mashindano ya maelezo ya Qur'ani, sio kuhifadhi kimaneno. Na nampenda sana kupiga mfano, utakuta mtoto amehifadhi Qur'ani lakini hazungumzi na babake wala hazungumzi na mamake. Faida ya yeye kusoma wa wasaina linsana biwalidayhi husna, faida yake waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, lakini hamsikilizi mzee. Sasa faida ya kuijua hii aya ni nini? Sisi ni uzuri mtu akiwa amehifadhi Qur'ani yote ndani ya moyo wake, lakini ni uzuri zaidi ikiwa kuna aya itatembea katika tabia zake. Sisi hatutaki kuoneshwa waliohifadhi Qur'ani, tunataka kuoneshwa waliokuwa wafanya tabia zao zenda na Qur'ani, tabia zao zimefanana na Qur'ani, tabia zao zenda sambamba na Qur'ani. Kwa hiyo usishangae ukamwona mtu amehifadhi Qur'ani lakini tabia zake na Qur'ani ni tofauti, kwa sababu Qur'ani ukiamua kuihifadhi utaihifadhi, lakini kuifanyia kazi ni mimi na wewe. Waweza kuwa umehifadhi Qur'ani na kawa huifanyii kazi, bali kuna watu waswalisha misikiti mikubwa zaidi ulimwenguni na tabia zao na Qur'ani ni tofauti, ima kwa kupotosha watu au kwa kutoa maelezo ambayo kwamba hayastahiki kwa umma yatolewe. Kwa hiyo umuhimu ni je, huyu alihifadhi Qur'ani? Kama watoto wetu wa siku hizi baadhi yao wao hawahifadhi Qur'ani kuifanyia kazi, wanahifadhi kwa kuingilia kwenye mashindano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, hii Qur'ani ni kitabu tumekuteremshia kwako wewe, kina baraka. Malengo na madhumuni liyadabbaru ayati, ili wazingatie aya ziliyomo ndani ya Qur'ani, maelezo yaliyomo ndani ya Qur'ani, ufahamu uliomo ndani ya Qur'ani tuzingatie. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatuambia hivi? Aya nyingine Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini watu hawaizingatii hii ni Qur'ani?
Ama ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zao zimetiwa kufuli, zimefinikwa, haziwezi kuzingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani. Vipi wewe umehifadhi Qur'ani na wewe umegombana na ndugu yako? Vipi wewe umehifadhi Qur'ani na wewe wala riba? Vipi umehifadhi Qur'ani na wewe watukana watu? Vipi wewe umehifadhi Qur'ani na wewe ndo namba moja katika kusengenya? Na Mungu akwambia ndani ya Qur'ani, wala yaktab ba'dukum ba'dha. Ni kweli wewe umehifadhi Qur'ani? Ni kweli wewe ifanyia kazi Qur'ani? Sasa ya muhimu ni kukifanyia kazi kile kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni kuangalia kuna maamrisho gani tumeamrishwa twayafuata kiasi gani, kuna makatazo gani tumekatazwa twayaepuka kwa namna gani. Kwa hiyo usiathirike kwa kuwa huyu amehifadhi Qur'ani, athirika kwa kuwa huyu yuaifanyia kazi Qur'ani. Shida tulionayo Waislamu si katika kuihifadhi kuimemorize ni Qur'ani, ni katika kuifuata hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu ajalie ni katika wenye kufuata Qur'ani, wenye kusimamisha ahkami zake kwa namna zitakanavyo. Naam, kuna swala hapo? Ameuliza, je, yafaa kuomba dua baada ya swala kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu? Muhimu nje ya swala, wakati wowote waweza kumwomba Mungu kwa lugha yote, lugha uijuao. Hakuna lugha bora kwa Mwenyezi Mungu katika kuomba, ila ndani ya swala twaomba kwa lugha ya ile ya swala. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kutekeleza yale maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotutaka na Mtume. Swala tuiswali kwa Kiarabu basi. Ndugu wawili, mmoja yuwazungumza na mamake yuenda kumsalimia, mmoja haendi kuzungumza na mamake, haendi kumsalimia. Mama akamwambia, na wewe usisalimiane naye yule ndugu yako. Kwanza hatufai kumsikiliza yoyote katika kutugombanisha, ila twafaa kumsikiliza ikiwa akakwambia usimfuate, ili akijua akimfuata huyu yuampoteza, wajua huyu ni mbaya, huyu afanya machafu, huyu afanya maovu, na huyu akishikana na huyu naye atakwenda kufanya. Kamwambia la, jiepuke, sitaki kuona ufuatana na yeye, lakini sio sitaki kuona wazungumza na yeye, la. Ufai kumkataza kuzungumza, lakini urafiki, kusuhubiana, wafaa kumkataza kwa maslahi yake, kumwambia bwana usifuatane na fulani, hata kama ni ndugu pacha. Hata mume aweza kumkataza mkewe, amwambie usende kwa mamako, akijua akienda kule kwa mama ndio sababu ya huyu mama humpeleka mahala hapafai, mahala pabaya, au kufuatana na sistake, ajua atampeleka maharusi ya sofaa, maharusi ya haramu, au atampeleka sehemu hazina hishma, hazina haya, hazina murua. Hapo utafaa kumkataza, lakini huwezi kumkataza musizungumze na yeye. Kuzungumza mwaweza kuzungumza, ila ukijua wakizungumza huzungumza machafu, wakizungumza husengenya tu, hapo wafaa kumkataza. Sasa wewe umepewa ni habari na wewe ukaenda ukaitangaza, dadangu amenambia mimi, mamangu amekataza familia wote wasizungumze na mimi. Huyo dada hana adabu zaidi. Wewe umepewa hii ni siri, kutanabahishwa kwamba rudi uombe msamaha kwa mamako, umekwenda kuyatangaza. Rudi kwa mzazi wako. Wajua watoto wa siku hizi tatizo lao, unapowasemesha, unapowakataza jambo, unapowaelimisha, hukukasirikia na wewe mzee kwa hasemi na wao, haifai. Yatakiwa mtoto mzazi wako akikwambia jambo lolote ufurahie na umwambie sawa, asante, asante baba, asante mama, asante kaka kwa maelezo mazuri, na inshallah sitorudia, na naomba kila nikikosea nitanabahishe. Kisha utakuja juta wakati hako useme nimekosa wa kuninasihi, nimekosa babangu kweli alikinambia urongo, huko nkulia urongo. Umemkosea ukarekebishwa, furahia, naomba msamaha baba, kweli mimi nimekukosea. Kuna watoto wanakosea na hawataki kuomba msamaha, kiburi kimetawala, na hii ni sifa mbaya. Lakini elewa we kijana, unakuwa na tabia hiyo, itakukosti kisha hiyo tabia.
Tena itakukosti vibaya sana. Kwa hiyo usipende kufitinisha familia. Ujue fatani haingii peponi kabisa. Naam, tisona. Swala la kwanza ameuliza, asema yeye ni maskini, atamani sana kwenda hija au kwenda umra au kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, afaa kutiania? Na yeye anajua mimi sina uwezo, uwezo sina. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja tuelewe, kwenda Maka sikuwa na pesa, ni kuwafikiwa. Kuna watu wako ndani ya Maka hawajahiji, kuna watu wako ndani ya Maka hawajafanya umra, kuna watu wako ndani ya Maka hawajaswali kwenye msikiti wenye Al-Kaaba, Masjid al-Haram, na kuna watu wako ndani ya Madina hawajamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni kuwafikiwa. Mimi niwape kiswa changu mimi. Mimi 1999 nilikwenda hija, licha kuwa mimi nilikuwa na senti za kwenda hija, nilikuwa nasoma nje mimi. Mimi nilikuwa nasoma Yemen na nilikuwa naishi maisha yalikuwa dharubu sana, magumu sana ki financial. Nimekaa takriban miaka miwili nafua nguo na maji, sio na sabuni, sina uwezo hata kununua sabuni. Sina kwenye pocket money yangu hata shilingi alfu ya Yemen. Alfu ya Yemen kusema kama wakati ono kama kusema pangine 1000 au 2000 za Kenya. Sina akiba yani. Na nilikwenda Maka kwa sababu nilikuwa sina dua niombayo ila namuomba ya Rabbi nipeleke na mimi Maka na Madina. Nimekaa siku hiyo na mwenzangu tunakunywa chai asubuhi kama kawaida ya wanafunzi. Jamaa akaniuliza, vipi mara hii ni azma ya kwenda hija unayo? Nikamwambia kila mwaka. Mimi sikuulizi nia, nasema umeazimia kisawasawa, yani utakwenda? Nikamwambia nia ninayo, lakini kwenda siwezi kukwambia. Kwa nini? Nikamwambia sina uwezo. Akanambia nikitaka twende pamoja. Nikamwambia mimi niko tayari. Akanambia twende tukakata tikiti. Alhamdulillah, Mungu ambarikie, Mungu amjazie kheri. Na mimi nina nia insha Allah, iko siku na mimi nitakwenda tena umra. Natamani kwenda umra, iko siku nitakwenda umra insha Allah. Muhimu uwe mkweli, tia nia kwa ukweli na Mungu atakuinulia hatua. Na usipokwenda utapata thawabu za kuwa ulikwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuona thawabu za kuwa wewe kwenda hija na wewe hukuwahi kusafiri. Mungu humlipa mja kwa nia yake tu. Kwa hiyo usiache kutia nia. Kila ukikaa tia nia kwa wewe wataka kwenda hija na umra. Tia nia kwa wewe wataka kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utaona siri. Kila ukiswali kwenye sijida, omba Mungu, ya Rabbi nipe na mimi safari ya hija na umra. Ya Rabbi nipe na mimi safari ya kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala la pili ameuliza, alikuwa akiswali kijana akampita mbele, je, swala yake imevundika? Hata wana jeshi zima likikupita mbele, ni wao wana madhambi, lakini swala haivunjiki. Swala haivunjiki kwa kupitiwa na mtu mbele, ila mwenye kupita mbele ya swala na madhambi mabaya sana. Lau tungejua sisi wenye kupita mbele mbele ya wanaoswali dhambi zake, bora usimame miaka 40 ungoje yule amalize kuswali ndio upite kuliko kumpita mbele. Swala lingine ameuliza, nini umuhimu wa kutia nia katika kila mambo? Mungu atakulipa kwa kadiri ya nia yako. Mimi natoka ili nipate kuwapa watu furaha, Mungu atakulipa kwa nia hiyo. Mimi naenda darasani mpate faida, sio mimi naenda darasani nipumbaze swaumu, nipate kufaidika kielimu. Mimi nasikiliza kipindi nipate kufaidika kielimu, sio ni kujipumbaza. Mimi natoa sadaka kwa ajili Mwenyezi Mungu anitakabalie, aniondoshee na mimi dhiki. Mimi nafanya kheri hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mimi anifanyie mambo yangu, anitengezee. Yani hata kulala mimi nalala ili nipate niamke alfajiri ni swali. Mimi nalala ili niamke usiku ni swali tahajudi. Mimi nalala ili nipate kuinuka na nishati. Mimi nalala ili nipate nguvu ya kufanya ibada. Tuambiwa kwamba Mwenyezi Bado asemaje?
Fasahihi niyata qabla al-amali wati biha makrunatan bil awwali wa in tadum hatta balaghta akhira huzta thawaban kamilan fil akhirah. Kisha akasemaje? Wa niyatu wal qawlu thumma al-amalu bighairi wafqi sunnatin la takmulu. Fasahihi niyata, sahihisha nia yako katika kila mambo. Lakin idha nawa bi aklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa. Ehe, nilikuwa nikitafuta ubeti hunu. Huku kula ni halali, ni mubaha, lakini ukila kwa ajili upate nguvu kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu, upate nguvu katika kuwasaidia Waislamu, upate nguvu katika kuamrisha mema na kukataa mabaya, basi wewe lahu ma qad nawa, Mungu atakupa kwa kadri ya nia yako. Mungu atakulipa kwa kadri ya nia yako. Kuwa na nia nzuri katika kila jambo, kuwa na nia nzuri. Mwenyezi Mungu ajalie kila ambaye hajenda Maka, Mungu ampe hatua naye ende, na ambaye hajenda Madina, Mungu ampe hatua aende, na waliokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke tena na watakabalie. Usiombe nia Mungu atupeleke sisi ambao hatujenda. Omba nyinyi hamujenda, Mungu awapeleke, na waliokwenda Mungu awapeleke tena. Usiwe bakhili. Naam. Kuna swala huyo swali akamwona mtu ameanguka, hata asipite mbele yake, amemwona mtu tu ameanguka. Ikiwa ile swala ni wakati imemalizika, hata kama si wakati kumalizika, kuokoa maisha ya mtu ni bora kuliko kuendelea na swala. Kuokoa maisha ya mtu ni bora kuliko kuendelea na swala. Vunda swala ukaokoe maisha ya yule. Na mwenye kifafa, mtu ukimwona mtu ameanguka na kifafa, mshike shikio au mkaribie shikioni, muadhinie, wala usibabaike, muadhinie Allahu akbar, Allahu akbar, na toa sauti, usiogope. Hata kama aloanguka mwanamume na we mwanamke, muadhinie, ni haraka muadhinie Allahu akbar, Allah. Na ukiwa umemaliza kumwadhinia bado hajashtuka, msomee Ayatul Kursi kwa nguvu, msomee Ayatul Kursi, atatatuka insha Allahu taala. Naam. Kwamba ni mjamzito mwezi wa 4, lakini aweza kufunga yeye tu akasema mimi sifungi. Kwa nini? Basi tu atapata madhambi. Kama ana hofu ya kuwa hii mimi, manake mwenye mimba ameruhusiwa kula kwa moja katika sababu mbili, ima kujiogopea yeye au kuiogopea ile mimba, ima kujiogopea afya yake au kuogopa madhara kwa kile kilioko kwenye tumbo, hapata kula, lakini yeye haogopi wala kilioko tumboni hakiogopei, ale tu kwa jeuri, huyo atapata madhambi. La kwanza, mke aliomba ruhusa kwa mumewe kwamba yuenda sehemu, mume akamruhusu, lakini mume huyo kisha akamkasirikia mkewe, akamkasirika, akawa hasemi na yeye, hawazungumzi jambo lolote, hawa mpaka akawa halali na yeye. Je, nani mwenye makosa hapo? Mume ana makosa. Wewe umemruhusu mkeo, kisha wewe umkasirikie na yeye ameenda kwa ruhusa yako, hapo mume atapata madhambi. Mume ana madhambi kwa kumkasirikia mkewe kwa mke alolifanya kwa ruhusa yake. Swala la pili asema kuna mume kila wakikosana na mkewe humuhama, halali naye chumbani, hazungumzi naye, humnyamazia, hamuongeleshi. Nini hukumu yake? Ikiwa aona kwamba nikiongelea na yeye itafikia ni mambo ya kupeana talaka. Manake nao kuna wanawake wengine na wao kila saa ni kukuudhi, kila saa ni kukutia pressure. Hawezi kukujua kwamba kujulia una nini wewe, una tatizo gani, una makosa gani, una problem gani. Yeye maadamu kuna jambo alitaka hakulipata tayari kwa hasira. Sasa kuna wanaume wengine wakiona namna hiyo huona afadhali kujitenga kuliko tubakia hapa tugombezane tufikie wakati wa kupeana talaka. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kule mume na mke kutopeana, kutengana saa ingine kwa ajili ya kukimbia lile jambo la talaka ni maslahi pia. Waweza kumtenga chumbani au kumtenga kwenye nyumba ukaenda ukakaa kwingine. Lakini isikufanye hilo ukawa wewe humjulie hali, ukawa wewe labda humwangalii, hujui ana tatizo gani, ana shida gani. La, ila ukiona kwamba wakati ukianza mazungumzo akuletea mazungumzo tena ya manake kuna watu hawakosi kukuletea pressure, hawawezi wao kujalia wakasamehe samehe samehe, wakajua ndio maisha na huu ndio hivi hivi mume wangu, lakini tustahamiliane tena, twende naye hivi hivi, tuvumiliane hivi hivi, chembecho Waswahili na tuchukuane ingawa ni uzito. La, yeye hataki kujua hilo, yeye hataka kujua lile alitakalo yeye, alipendalo yeye, alifurahikialo yeye. Maadamu mimi hakunifurahisha kwa hili nitakalo, khalas, hasira mbele mbele. La, jamanini, ndoa yataka ustahimilivu wa hali ya juu, haswa wakati mmekuwa mumeoana, wewe ni mke wa pili na yeye ni mume wa pili, hujui amezoea nini, ana tabia gani, mwataka muvumiliane. Sio jambo dogo, tayari umeshamkasirikia mwenzako. Haswa mume, jamanini, yahmilu a'ba al-aish, abeba majukumu ya maisha. Hujui huko pengine anaangalia na familia nyingine, hujui huko amekorofishwa na jambo gani, ametatizwa na jambo gani. Wewe uko zako nyumbani, wataka akija, ndiyo mume akija aate yote ya nje, lakini saa ingine hushindwa, yale mambo huwa ni zaidi yake yeye. Watoto wanamsumbua kivyake, pangine familia yamsumbua kivyake, idara ya kazini yamsumbua kivyake, ana matatizo 55 na wewe kivyako. Haitakiwi namna hiyo. Mwenyezi Mungu amesema litaskunu ilaiha, sisi tupate utulivu kwenu nyinyi. Nyinyi mumetulia, sisi tukija tuna mambo tele kwa tele kichwani, tumebeba mambo yani kitwa mtariki, yani hichi kitwa kimekuwa hakikutulia, kitwa yani hakifanyi kazi. Ukija na wewe huku na presha zako na balaa zako na dhiki zako, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa na tutukuane ingawa ni uzito. Huyu mmoja ameuliza, yeye hali daku, hunwa maji tu, je, kuna shida? Wajua mwili hauendi na maji tu, ingawa mtu aweza kustruggle na maji tu, lakini huu mwili una mahitaji wa calcium, sijui nini, sijui vitamin B, vitamin C, unahitaji vitamin kuanzia A mpaka Z, na zote hazipatikani kwenye maji. Kwa uchache mimi nitakwambia ni uzuri haswa Ramadhani, mtu wakati wa daku asikose ndizi, haswa wale wasumbuliwao na kitu ambacho kwamba ni cha mazoea. Umezoea chai asubuhi, umezoea sijui upate juice asubuhi. Ndizi ina tabia ya kukata, yani ya kukustahimilia uvumilie kwa kukikosa kile ulokizoea kwa muda mrefu sana. Mimi napendelea watu ambao kwamba hawapendi kula daku wasikose at least ndizi, na akiweka plus ale ndizi na anywe maziwa ni bora zaidi usiku. Kuna maziwa na ndizi ni kitu muhimu sana, lakini kimadhambi au kisunna hujakosa ikiwa utakunywa angalau maji. Ile kusema mimi sina haja ya kula daku kabisa si uzuri. Na pia usile daku kwamba ukapija mpaka ukawa kuenda huwezi. Kula kidogo, kiasi kidogo tu cha kuweza kukupa energy. Naam. Ni sawa kuolewa na mume ambaye familia yake haijaridhia 100 kwa 100? Wanandoa nisikizeni kwa makini. Ni uzuri ukiolewa famili ziwe zimewakubali nyote wawili, lakini ni muhimu, kuna uzuri na muhimu. Ni uzuri mimi mke wangu awe amekubaliwa kwetu na mimi nimekubaliwa kwa kina mke, hii ni uzuri sana. Lakini la muhimu zaidi Ni mimi nimemkubali nilomuoa na aliolewa na mimi amenikubali. Na ni kinyume, harusi haifaulu ikiwa wazazi wamekubaliana, lakini mimi na mke wangu hatujakubaliana. Usipiganie mimi, mbona wewe wazazi wako hawanijui, hawanitambui, hawanielewi. Maadamu mumeo wa kutambua, mumeo wa kuelewa, mumeo wa kuheshimu, mumeo, pigania siku zote alokuoa akutambue, na wewe pigania ulomuoa akutambue. Lakini ikiwa ulomuoa hakutambui wewe, haina maana akitambuliwa na familia yako. Au wewe watambuliwa na mamake mke wako, lakini hutambuliwi na mke wako, imekula kwako hiyo. Hakikisha unayemuoa kweli umeoa moyo wake kabla mwili wake. Kuna wengi wameoana ni kuridhisha pande mbili za wazazi, lakini yeye hamtaki ule mume na mume hamtaki huyu mke, basi tu ni kwa ajili ya kuridhisha wazazi. La, usiowe kwa ajili ya kumridhisha mzazi wala kwa ajili, oa kwa ajili ya kuuridhisha moyo wako. Utakaye kwenda kuishi naye ni wewe, si wazazi. Ndipo pale ukiolewa kwa ajili ya kuridhisha wazazi, jambo dogo tu utaliona kubwa, na ukiolewa kwa ajili ya kuridhisha moyo wako, hata ukapigwa makonde utaona kama wapigwa mabusu. Kwa hiyo ni muhimu katika ndoa, wale wanandoa wawe wao wawili wamekubaliana 100%. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane kesho insha Allah taala.